Kabla ya uwepo wa simu janja, yaani smartphones, miaka mingi iliyopita, simu ya kwanza ililetwa duniani na Bwana John F. Mitchell pamoja na Martin Cooper wa Motorola mnamo mwaka 1973. Usichokijua ni kwamba simu hii ilikuwa na uzito wa kilogramu 2. Kwa hiyo kwa kila aliyekuwa na uwezo wa kumiliki simu hiyo, basi ilikuwa ukimtazama tu anaonekana kidali, kwani hiyo ilikuwa ni gym tosha. Sasa unataka kufahamu ikawaje mpaka leo hii zimepatikana simu janja ambazo watu wanavimba nazo mjini, ambazo zingine zina mpaka macho matatu? Au unataka kufahamu ni nani aliyegundua simu hizi? Na je, unataka kujua ilikuwa mwaka gani na wapi? Na kama haujui haya, unafahamu ni nani atakaye kusimulia haya yote? Basi calm down. Mimi ni Joachim Kakambu na nitakusimulia kila kitu. Sharti ni moja tu. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili tuende sawa mwanzo mpaka mwisho, kwani tukijua sisi, wewe pia umejua. Toleo la kwanza kabisa la kile ambacho tungezingatia kuwa simu janja, yaani smartphone, ilivumbuliwa mwaka 1992 na IBM na iliitwa Simon Personal Computer au IBM Simon, na ilipatikana kwa kununuliwa mnamo mwaka 1994 na kuuzwa kwa maelfu ya watu, na ndio mpaka leo watu wanavimba nazo. Nakumbuka simu janja ni kifaa cha kompyuta kinachobebeka ambavyo huchanganya vitendaji vya simu ya rununu, yaani simu ya zamani, na vitendaji vya kompyuta binafsi katika kitengo kimoja. Hizi zinatofautishwa na simu za zamani kwa uwezo wao wa hali ya juu, kwani hurahisisha programu mbalimbali, huweza kufikia mtandao na hata kwenye mambo ya media pia ziko vizuri. Yaani unaweza kuangalia video, kupata picha safi na hata wakati mwingine unaweza kula ngoma. Pamoja na vitendaji vya msingi vya simu kama vile kupiga simu za sauti pamoja na ujumbe mfupi. Pia kwenye simu janja kuna mambo kama Bluetooth, Wi-Fi na hata uwezo wa kuunganishwa na satellite. Kufuatia umaarufu mkubwa wa iPhone mwishoni mwa miaka ya 2000, smartphones nyingi sana zimezingatia baadhi ya vitu kama vile screen kubwa zinazoweza kuhimili miguso mingi, na pia zimetoa uwezo kwa watumiaji kupakua vitu mbalimbali. Smartphones za kwanza ziliuzwa kuelekea soko la biashara, na katika miaka ya 2000 makampuni kama iMode, BlackBerry, Nokia na Windows Mobile zilianza kupata mvutano mkubwa sana wa soko. Na mapema miaka ya 1990, mhandisi wa IBM Frank Canova aligundua kuwa teknolojia ya chip na wireless ilikuwa inazidi kuwa ndogo vya kutosha kutumika katika vifaa vya kushikiliwa, na kifaa cha kwanza ambacho kingeweza kujulikana kama smartphone kilitengenezwa na Canova mnamo mwaka 1992 na kuonyeshwa mnamo Novemba mwaka huo huo katika maonyesho ya biashara ya sekta ya kompyuta ya Comdex. Mnamo mwaka 1994 maboresho yalifanyika, na licha ya kupiga na kupokea simu kwenye simu hizo, pia kulikuwa kuna uwezo wa kutuma na kupokea faksi na barua pepe, huku kukiwa na mambo kama vile kitabu cha anwani, kalenda, kikokotoo na hata saa ya ulimwengu pia. Mwishoni mwa miaka ya 2000 na mwanzoni mwa miaka ya 2010 kulikuwa na mabadiliko makubwa katika simu janja. Hii ikiwa ni keyboard halisi pamoja na screen kubwa za kugusa zinazoendeshwa na vidole. Simu ya kwanza iliyo na skrini kubwa ya kugusa yenye uwezo mkubwa kabisa ilikuwa ni LG Prada iliyotangazwa na LG mnamo Disemba mwaka 2006, na mnamo Januari mwaka 2007 Apple nayo ikasema hata kumbe nyie hamtujui, ikaanzisha iPhone. Ilikuwa na skrini ya kugusa yenye uwezo wa inchi 3.5 yenye mwonekano wa mara mbili wa skrini nyingi za simu mahiri wakati huo, na ilianzisha simu nyingi sana za kugusa ambayo iliruhusu ishara kama vile kuvuta ndani au nje kwenye picha, yaani kuzoom. Na wale wazee wa kuzoom hapa mkafikiwa sasa. Na pia kukawa na uwepo wa ramani, na iPhone ikaliteka soko la watu wengi Na kuwalazimu kuacha matumizi ya kalamu, badala yake kutumia skrini kubwa ya kugusa kwa kutumia kidole, na watu wakawa wanateleza tu. Na simu ya kwanza ya kamera ya kibiashara ilikuwa Kyocera Visual Phone VP210 iliyotolewa nchini Japan, na ilikuwa Mei mwaka 1999. Ilikuwa na kamera ya mbele yenye pixel 110,000 yenye uwezo wa kutuma hadi picha 2 kwa sekunde kupitia mtandao wa simu za mkononi wa mfumo wa kibinafsi wa simu za mkononi wa Japan, na ilikuwa na uwezo wa kuhifadhi hadi picha 20 za kidijitali ambazo zinaweza kutumwa kupitia barua pepe. Simu janja nyingi za awali hazikuwa na kamera hata kidogo, lakini watu wengi wakawa wanavimba nazo hivyo hivyo tu. Kwani shingapi? Leo hii kuna teknolojia ya hali ya juu sana, hivyo smartphones ni nyingi mno. Ni wewe tu unachagua unataka ipi na kwa wakati gani. Sasa wewe umeshangaa hiyo? Kuna mengi hapa hapa Simukitaa, yani mpaka utasema basi, kwani next time sasa nitakuja kuelezea mwanzo mpaka mwisho, yani hatua kwa hatua, kila kitu na vipengele vyake vyote, ishu nzima ya au basi tusubiri tu ifike. Hii ni Simukitaa, the future of your fingertips. Mpaka wakati mwingine, bye bye.